Shughuli za masomo zilitatizika kwa muda wa saa 2 katika shule ya msingi ya Makunga viungani mwa mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, baada ya wazazi kuandamana wakilalamikia karo ya juu. Collins Shitiabai alikuwa katika sehemu hiyo na ametutumia taarifa ifuatayo.
Shule ya msingi ya Makunga viungani mwa mji wa Kitale. Hawa ni wazazi waliofika katika shule hii kulalamikia elimu ghali ambayo inatolewa na serikali bure. Wanasema kwa miaka 2 sasa wamekuwa wakilipa kati ya shilingi 3,000 hadi 5 kila mwaka ili watoto wao waruhusiwe kukata kiu elimu hapa, kinyume na maagizo ya Wizara ya Elimu kuwa elimu katika shule za umma inatolewa bila malipo. Ni hali iliyowalazimu maafisa wa kuzima ghasia kufika hapa ili kutuliza hali.
Tunalipa pesa ya remedial 4500 class 8. Tunalipa mahindi gorogoro 10 ya chakula na maharagwe gorogoro 5.
Mwanafunzi wa venye shule imeperform haijaperform mzuri. Na wazazi wanatoa pesa yao, na sasa hivi venye maisha imekuwa ngumu, uchumi iko ngumu, wazazi wanahangaika.
Sasa wanawataka maafisa wakuu elimu kufika katika shule hiyo kuchunguza ni kwa nini wazazi walipe karo katika shule ya msingi ya umma, wengi wao wakilazimika kusalia na wanafunzi wao nyumbani.
Tuna machungu sana vile tumesimama hapa. Huyu headmaster anashinda anafukuza watoto wetu kila mara. Tukileta wanafunzi wageni hapa anasema anataka 3500, hiyo ni ya desk. Tunaambiwa hiyo ni ya desk. Haya, wazazi wa watoto wa class 8 anasema remedial ni 4500.
Hapa ndani niko na wanafunzi watatu, lakini chenye mimi kinanikasirisha sana ni nilileta mwanafunzi wa kwanza wakaniambia nilipe 3500, nikalipa, mtoto akakubaliwa. So wa pili nimemhamisha kutoka shule nyingine nimemleta hapa kwa sababu ya uchumi, nilikuwa na shilingi 1,000 nikalipa. Akasema asipolipa hiyo ingine mbaki 25 hawezi ruhusiwa kuingia pale. Nimerudi na mtoto nyumbani.
Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang akithibitisha kupokea malalamishi hayo na kuahidi kuwa atazuru katika shule hiyo akiandamana na maafisa wa elimu ili kutathmini hali na kuchukua hatua madhubuti. Japo kamishna wa kaunti hii amewahakikishia wazazi kuchunguza suala hili, baadhi ya wazazi wameihari kusalia na watoto wao nyumbani kwa kukosa pesa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.